Inakasirisha Rigathi Gachagua na Linda Mwananchi ni kuona watu kama governor na Irungu Kang'ata wakikuja team Linda Mwananchi. So Rigathi Gachagua feels like as DCP ana lose candidate wenye ata negotiate nayo. This is Jacom 002, the member of parliament 2027 Embakasi East. Now, kuna issue mbili nataka kuaddress leo. Issue number one, I want to address Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni kama msichana mrembo lakini amebeba. So itabidi tu tumvumilie, tumvumilie mpaka tupate kenye tunataka. Rigathi Gachagua, shida yako kubwa ni kuongea bila kufanya investigation. Jana Rigathi Gachagua alisema we should boycott Mololine, na kumbe si Mololine, ni luxury sijui sacco ndio iliferry goons wakipeleka Ol Kalou. Lakini Rigathi Gachagua, shida ya Rigathi Gachagua kubwa, Rigathi Gachagua want to be Raila of Mount Kenya. Hata shida ya Rigathi, kitu inakasirisha Rigathi Gachagua na Linda Mwananchi ni kuona watu kama governor na Irungu Kang'ata wakikuja team Linda Mwananchi. So Rigathi Gachagua feels like as DCP ana lose candidate wenye ata negotiate nayo. The problem I have with Rigathi Gachagua ni kukuwa na too much interest kuhusu yeye kuliko Mkenya. Niliaibika nikiona Rigathi Gachagua juzi akisema ati shida yake na Ruto ni sababu alipata Raila kwa ofisi ya Ruto, State House. Mimi Rigathi Gachagua nakuambia Kenya hii we need unity and we must stop the tribal politics. Sababu hii siasa ya ukabila ndio inatuumiza kama nchi. Siasa ya ukabila ndio inaturudisha chini kila siku. Itakuwaje Rigathi Gachagua leo hii unaenda Mount Kenya, wewe haja yako ni Mkikuyu, mimi mwenyewe nitakutrust aje? Na ndio maana nadharau mtu anaitwa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka, tembea kama wanaume. Saa hii Linda Mwananchi inafanya rallies all over. Sifuna want to be the president. Saa hii huyu jamaa anaitwa nani? Maraga. Maraga want to be the president of this country. I'm so proud of Maraga because Maraga hata akitoka pate rally yake watu 10, but Maraga anatembea. Kalonzo Musyoka, toka nyuma ya Rigathi Gachagua na uanze kutembea kama mwanaume. Wacha kukaa kwa nyumba na bibi. Kalonzo Musyoka, toka. Itakuwaje? Kalonzo Musyoka want to be the president of Kenya, lakini anaita rally Ukambani, Rigathi Gachagua anakuja na nini ya DCP. Kalonzo Musyoka, uko na chama inaitwa Wiper. Toka, watu watoke wang'ang'ane kama wanaume. Liwe liwalo, tutaungana sisi wote hadi maadui zetu. Lengo letu ni moja, ajenda letu ni moja. William Samoei Demagogue must go. Hiyo ndio lengo letu, hiyo ndio ajenda letu. La mwisho, kuna sangwenya Kenya hii anaitwa Ben Sirikal. Tafadhali Ben Sirikal, wacha kuongelelea Babu Owino. Babu Owino amekuliko. Babu Owino alikuwa one of the best performing MPs in this country more than 10 times. Itakuwaje Babu Ben Sirikal na huyu sangwenya anaitwanga aje huyu Wakanjo anatembeanga tembea Mosiria. Mosiria, umekosa kazi ya kufanya, wachana na Babu Owino. Babu Owino is the next governor, and once Babu Owino amechukua ofisi, Mosiria, you are fired. In fact, as the Minister of Defense wa City Council, I fired Mosiria because Babu Owino ashachukua ofisi officially. 2027 Babu Owino is the governor. Mzoee Ruto naona anapiga hesabu ya kuleta kunguni ingine yenye ilipora mali ya Wakenya, anaitwa Kidero. Kidero, my friend, umekuja kugawa kura za Babu Owino ati udivide kura ya Wajaluo. Hiyo hesabu yenyu is null and void. Nairobi governor ni Babu Ongili Owino.
Ukiona ni ngumu, hama enda kaunti ingine. Itakuwaje president amekaa na magoons wa ODM ati wanatuletea Kidero? Kidero, before ukuje ukue governor wa Nairobi, rudisha mali yenye uliiba Komarock. Zile kesi za Maland, ile kesi ya 200 million yenye ulihonga judge, hatujasahau, rudisha hiyo. Itakuwaje mnakula tu kupora? Babu Owino amekuwa performing MP. Babu Owino will be the performing governor, ili tukuwe na Nairobi County yenye inafanya kazi. Babu Owino is the next governor. So I can advise you, Ben Sirikal, tafadhali toa mdomo ya Babu Owino kwa kinywa chako na unyamaze kimya. Sai, hey, wait, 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 wait. Wakenya, saa hii tunatoka tunaenda Taita Taveta. Jana marehemu mtarajiwa Oburu Odinga alitoa Sifuna kwa minority. In fact hata amechelewa, wangemtoa kitambo, so Sifuna apate time ya kuenda sasa mbioni. Sasa kwa saa hii kama Wakenya nawaambia Sifuna hatakuwa anajiintroduce kama SG. Saa hii tuko free na Oburu Odinga marehemu mtarajiwa wa Lee Funeral Homes. Usione ati sababu umetoa Oburu Odinga kwa hiyo cheo ati sasa umetuweza. My friend, saa hii ni siaka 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 mpaka Taita Taveta. Tarehe 26 tunaingia Bungoma. We are endorsing Edwin Watenya wa Kenya Sifuna officially. Tukitoka Kakamega tunaingia Opoda Farm kwa Raila Amolo Odinga kuchukua baraka za Raila Amolo Odinga. Tukitoka hapo tunaingia Kisumu, the homecoming of Babu Ongili Owino. Tukitoka hapo tunatembea mpaka Nairobi, where Sifuna will announce his presidential candidature. So Wakenya, get ready. Adui ni mmoja, lengo ni moja. William Samoei Ruto, one term.
Yes, ndugu zanguni, katika area ya Ol Kalou imetokea mambo ambayo ni ajabu sana. Mheshimiwa Betty Maina ambaye ni women rep wa Murang'a County amebeba wa mama, vijana na wazee wale wasiojielewa na wakiwa na votes ambazo ziko marked, akapeleka Ol Kalou. Bahati mbaya watu wa Ol Kalou walikuwa wamewaonea kwa umbali na wakashikwa na wakanyang'anywa hizo votes. Kwa wale na hao watu raia wa Ol Kalou wamekataa kata kata kwamba hawataki mtu ambaye ni mgeni. Mabasi ilikuwa imekuja na maroli ambayo zimebeba watu na hao watu wamebeba kura ambayo ni marked, ambayo zilikuwa zimemakiwa sababu bwana anaitwa siu Mushina. Ndugu zanguni, raundi hii ni lazima kieleweke. Hatuwezi kubaliana na mambo kama hiyo, kwa sababu ni kinyume sana. Kama wewe unaweza toka Murang'a na unapelekwa na mpaka Ol Kalou na unapelekwa na mama ambaye mwenyewe akili yake ni kaa saa punguani. Kama unabeba mtu wa Murang'a umpeleka Ol Kalou, nje akiwa huko Ol Kalou anakupa kwa sababu shilingi 200 ile ambayo mnapatia watu, mngeambia kwamba nawasaidia watu wa Murang'a, amkeni. Na mtu wowote ambaye alikuwa amepelekwa mpaka Ol Kalou, kama mmejua moja, inabidi hata yeye mwenyewe msikubali aingie kwa mboma yenu, kwa sababu hiyo ni ile Wakikuyu zamanga ni mugiro, ni dhahu, ni kitu ambaye ni aibu na ni laana na ni kitu ambaye ni kama nuks kata naleta katika nyumba. Unaweza tokaji uende ukapiga kura kwa watu wengine, unaanza kusaidia watu kuingiza mtu ambaye hafai. Hii ni jambo ambayo tutakubaliana naye. Kwa hivyo nimewasihi tafadhali, wala ile yoyote ambayo mtakayoona mhakikishe kwamba mmeshika na mmefanya kwa ile jambo ambayo naifaa. Mheshimiwa Betty Maina, kazi ambayo aliyofanya tumeiona na tumeelezea watu wote waelewe. Watu wa Murang'a wale ambao walikuwa wamepeleka huko na maroli wakapiga kura, tayari imeshaokotwa na imemulikwa kwa kina, na watu wa Ol Kalou wamesema hataki ujinga. Na mimi nawasihi watu wa Murang'a wale ambao mtakayeniona, Mhakikishe ukweli, mtu wowote ambaye ameenda huko astahili kurudi hata mboma yake, hata astahili kurudi, kwa sababu huyu kwenu ni aibu, ni laana, na ni mtu ambaye anaweza kuwaletea mkosi hata katika area yenu. Mungu abariki na Mungu abariki Kenya. Asanteni.